Habari kubwa ambayo ina trendi kwa sasa nchini Tanzania ni habari ambayo inamuhusu mchezaji wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Kibu Denis, kutoonekana katika kambi ya Simba pale nchini Misri. Ripoti zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema ya kuwa Kibu yuko Norway na wengine wachambuzi wanasema Kibu yuko barani Ulaya, amepata timu huko na tayari ameshakwenda barani Ulaya. Lakini mchambuzi wa Crown Media yeye ameweza kufunguka mapya kabisa ambayo watu wengi walikuwa hawayategemei. Hapa namzungumzia Hans Rafael, yeye ameweza kuchambua mustakabali wa Kibu Denis, nini hasa ambacho kimemfanya Kibu Denis asiwepo katika kikosi cha Simba. Katika video hii nakwenda kukusomea kile ambacho amekiandika Hans Rafael. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Hans Rafael ameandika ya kwamba, mimi na nukuu, hii issue iko serious. Yanga wanapushi kukamilisha usajili wa Kibu D. Mchezaji amevutiwa sana na project ya Yanga. Kuna vitu vichache vinawekwa sawa. Kama vitakamilika, Kibu anaweza kutambulishwa wiki ya wananchi. Dili bado halijakamilika, ila kuanzia sasa chochote kinaweza kutokea. Kaa na mimi kupitia usajili na Hans Rafael. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza Hans Rafael mara baada ya Kibu Denis kuleta mzozo mkubwa kwelikweli katika klabu ya Simba kutoonekana. Na klabu ya Simba tayari imeshakwisha kusema kuwa itachukua hatua zote za kinidhamu zinazostahiki ili kuweza kukomesha tabia ambayo ameionyesha Kibu Denis kutohudhuria na hajulikani wapi alipo. Hata wakala wake na Kibu Denis anasema kwamba Kibu haidai Simba kitu chochote, kwa maana kwamba Kibu amesaini Simba miaka miwili na alilipwa pesa zake zote, lakini haonekani mpaka hivi sasa. Huku Hans yeye akija na ripoti mpya kuwa Kibu anakwenda kujiunga na klabu ya Yanga, na wengine wanasema kuwa akapata timu barani Ulaya. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.